Katika kuangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Ofisi ya Rais Ikulu Pemba imeandaa ratiba maalumu ya kuzifikia skuli mbalimbali za Dakhalia kwa lengo la kuangalia mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya elimu. Leo hii tulianza na skuli ya Fidel Castro ili kwenda kujionea mafanikio hayo.
Ndani ya miaka 5 ya Dr. Hussein, alhamdulillah, tunashukuru kwamba tumeletewa kompyuta 50 na turahisishia katika kutafuta material. Yaani imetutatulia ile tatizo kubwa kwamba tunataka kitu, yani tunataka knowledge zaidi ya kitu kwa tunashindwa sehemu ya kwenda kutafuta. Kwa sababu alhamdulillah inakuwa ni free mle kuingia ukasearch kile unachokitaka na kukuza knowledge zaidi. Na swala jingine ni kwamba vitabu, kama tunavyojua kwa sasa tunatumia mtaala mpya wa CBC. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki tumeletewa vitabu vingi ambavyo vinatuwezesha sisi kusoma na yani tukafanikiwa na kukamilisha yale malengo yetu.
Tunasoma katika nchi yenye amani, nchi yenye utulivu. Hilo ndio swala la mwanzo ambalo lilikuwa linapelekea maendeleo ya hii shule yetu hapa. Maana ukiangalia kama nchi nyingine hizo mbalimbali unaweza kuona kama swala zima la amani halipo, kiasi ya kwamba pia maendeleo ya kielimu hayapatikani. Lakini pia kuna jengo jipya dahalia ambayo kwa imejengwa hapa kwa wale walimu, kwa sisi wanafunzi hapa sote tunatakiwa kukaa dahalia, na ukizingatia kama tuko shule nzima. Lakini Dr. Hussein baada ya kuona changamoto hii ya dahalia ametujengea dahalia jipya kule kwa ubala wa wanawake na kwa ubala wa wanaume ametuboreshea madahalia yetu kiasi ya kwamba saa zote tunaweza kupatikana hapa shuleni na kuweza kuparticipate katika mambo mbalimbali ya kielimu.
Chakula tunachopikiwa sisi sasa ni alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mungu azidi kuwaweka viongozi wetu, awape umri mrefu, awafanyie awape kila la kheri. Kwa siku tunakuwa tunapata milo mitatu. Asubuhi tunapikwa uji wa maziwa, au kwa ambao hawatumii maziwa napikiwa chai na uflo. Na kwa mchana tunapikiwa chakula, lakini chakula ambacho ni yani kinakuwa ni kwa wingi. Unachukua chakula ambacho pengine kama sijashiba mchana unaweza kula mpaka usiku. Chakula ambacho kimekuwa na virutubisho vyote, mboga, wali wapo ambao umepikwa vizuri, si kama zamani tulivyokuwa tukila chakula yani hutamani hata kukila, maana chakula hakijaiva, nusu kimeiva nusu hakijaiva. Lakini sasa hivi ameleta wapishi wa kisasa ambao akitupikia chakula sisi wenyewe tunakuwa na hamu ya kukila.
Disability is not abilities, kwamba kuwa mlemavu sio sababu ya kutokuwa na uwezo. Lolote lile linawezekana katika swala la elimu pamoja na masuala mengine. Tena kumshukuru Rais wa Zanzibar katika kipindi chetu cha miaka 5 katika kupiga hatua katika suala la kuwezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususan katika kuleta vifaa kama braille pamoja na vifaa vingine ambavyo vinawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kupata elimu hii. Ahidi serikali kwamba nitafanya vizuri katika mitihani yangu ya form 4 kuleta division 1 ya point 7 mpaka point 8, ile lengo ambalo kuwa nilionalo sasa hivi na linawezekana.
Kwanza nianze kwa viongozi wetu wakubwa, nikianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jitihada kubwa ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba Zanzibar nzima na Tanzania nzima kwa ujumla wanafikisha mafanikio hayo. Kwa hivyo kumbe mafanikio ya Fidel Castro yalianza huko, na si kwamba alianza tu juhudi za wanafunzi na walimu, lakini mafanikio hayo yalianza kwa viongozi wetu wakuu wa nchi. Kwa hakika amefanya mambo makubwa sana kwa kuhakikisha kwamba kwa kila sekta wanahakikisha tunafikisha katika malengo.
2024 watoto wote 50 ambao tulikuwa na kidato cha nne walipata division 1 wote. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana, ambapo kabla alikuwa hili jambo halipo na watu walikuwa hawaamini kwamba tunaweza tukafanya hili, lakini kutokana na juhudi kubwa iliyofanywa na walimu wangu, tukisaidiana na wizara, tukisaidiana na wadau wa elimu, tulipiga hatua kubwa sana. Lakini yote hii ni kichocheo cha miundombinu sahihi, cha mikakati na ile kasi ya 5G ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ambayo imechangia kufikia mafanikio haya.
Kwa hakika Dr. Mwinyi ameleta mageuzi makubwa katika nyanja ya elimu.